Kwenye wilaya yetu ya Tarime soko la kimkakati ambalo ujenzi wake unaenda spidi. Leo ni Jumapili, lakini tunakutana na mafundi saiti, shughuli zinafanyika na kila kitu kinaenda sawa. Tunachohitaji ni soko likamilike kwa muda uliopangwa, na hili litakuwa ni jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya Tarime, na tunamwomba Mheshimiwa Rais aendelee kutujali watu wa Tarime kwa namna hii, kwa kuleta pesa nyingi bilioni 9 kuja kutujengea soko ambalo tulikuwa tunalihitaji kwa miaka mingi. Masoko haya tulikuwa tunayaona kwenye miji mikubwa mikubwa, Dar es Salaam, wapi, Nairobi, Mwanza, lakini hatimaye leo Tarime soko linajengwa. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana ambayo yamefanyika kwenye wilaya yetu. Sisi hatuna mengi ya kuweza kuzungumza zaidi ya kupongeza Mheshimiwa Rais na kumpongeza huyu mkandarasi na kuwapongeza wote wanaosimamia na wote waliobuni mchoro huu wa soko hili. Tunachotaka tu kushauri soko liwe na kauzio kidogo kwa sababu ya usalama wa wateja wanaokuja kwenye soko wanapokuwa na.
Katika ziara yetu ya kutembelea kamati ya siasa, kutembelea miradi, tumetembelea soko letu la kisasa kabisa linalojengwa hapa na mkandarasi Mohamed Builders, na mradi huu unaenda kunufaisha wakazi wa Tarime sana. Lakini sisi tumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametupatia fedha nyingi sana kwenye huu mradi. Huu mradi una bilioni 9.6 ikiwa ni pamoja na fedha za mhandisi mshauri. Na mpaka sasa hivi unavyoona wameshalipa karibu bilioni 3.8 na soko linajengwa hapa usiku na mchana. Na niseme tu kwamba huu mradi pia kupitia huu mradi wananchi wa Tarime baadhi wamechukuliwa kwa ajili ya mafundi, wamepata kazi za mkataba na wamo humo bado wanaendelea kufanya kazi. Naomba wananchi waepuke vishoka. Kuna watu wanatumia mradi huu kujinufaisha wao wenyewe. Huu mradi haujakamilika na sisi kama halmashauri hatujaanzisha utaratibu wowote ule wa kupata kibanda. Itakapofika wakati baada ya kuwa tumekabidhiwa mradi, taratibu zote zitawekwa wazi. Hakuna taratibu zitakazowekwa kwa kificho wala kwa siri. Wala hakuna mtu atakayesema mimi nafahamu tuende nikupeleke kwa fulani. Tutaweka utaratibu wazi. Kuna wananchi wameanza kutapeliwa, waepuke sana vishoka na matapeli kwenye huu mradi wa jengo hili la kisasa kabisa ambalo ni soko la kisasa katika mji wetu wa Tarime. Tutawapa kipaumbele.
Awali ya yote ningependa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusikia kilio cha wanatarime na hatimaye kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko hili la kisasa. Wafanyabiashara wa Tarime walikuwa hawana sehemu ya kufanyia biashara, ndio maana walikuwa wanafanya biashara kwenye magulio. Lakini leo hii tunapoona soko hili linajengwa, linatibu kiu ya wanatarime la kuwa na sehemu maalum ya kufanyia biashara, na soko hili litainua mapato ya halmashauri yetu ambayo kila siku tunasema mapato hayatoshi. Vile vile itatengeneza ajira kwa vijana, akina mama na wazee, na yoyote ambayo wana mitaji tunawakaribisha waje Tarime wawekeze hapa kwa ajili ya kuinua uchumi wa Tarime yetu. Namshukuru sana Rais kwa kutoa fedha, lakini pia nimpongeze mkandarasi ambaye anajenga soko hili kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, na aendelee kuwa na moyo huo huo kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu.
Samuel Kilesi, huu mradi ukikamilika utasaidia sana wananchi ambao soko hili baada ya kubomolewa walikosa sehemu ya kwenda, na sasa wanategemea ili likikamilika warudi hapa, na halmashauri ya Tarime mji itapata mapato mengi sana ambayo ilikuwa inapoteza soko hili zuri kama hili lilikuwa lipo. Kwa hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutupa fedha nyingi bilioni 9.5 kwa ajili ya ujenzi wa soko hili. Kwa hivyo tunatoa shukrani kubwa sana kwa mama yetu Samia. Tutaendelea kumuunga mpaka miaka yote 25 tuko na Mama Samia Suluhu Hassan.
Mradi awali ulitakiwa ukamilike tarehe 19 mwezi wa 4 kwa mkataba wa awali ulivyosema, lakini kulingana na changamoto za nyuma ambazo tuliwahi kuzikutana nazo tukashindwa kukamilisha kwa wakati. Kwa hiyo tumeandaa barua ya kuomba kidogo ongezeko la muda ambayo tumewasilisha kwa mhandisi mshauri, atalipitia kama sababu zetu za msingi, baadaye ataziwasilisha kwa client. Then tutapata kama tutapata au tutapata ndio tutajua mwisho, lakini mpaka sasa tarehe ya kukamilika mradi ni tarehe 19 mwezi wa 4.